Moses Kuria, karibu ongea na sisi.
Shamra shamra za kuukaribisha mwaka mpya wa 2019 katika uwanja wa michezo wa Thika, kaunti ya Kiambu.
Thika, Thika.
Mbunge wa Gatundu Kusini Moses Kuria akatema cheche kuhusu uongozi wa Rais Uhuru Kenyatta na swala nzima la ugavi wa rasilimali za umma, hususan miradi ya maendeleo,
Hii mambo kazi yetu ni kupiga kura. Baada ya kupiga kura, maendeleo tunapatiana kwingine. Hiyo ujinga tuache.
akidai eneo la Mlima Kenya lililo na ukwasi wa kura na ambalo kwa chaguzi tatu limekuwa ngome kuu ya Rais Uhuru Kenyatta katika pilkapilka zake za kuingia na kusalia Ikulu linameza mate tu, huku miradi ya maendeleo ikielekezwa kwingine. Matamshi yaliyomtia taabani, huku wanasiasa wenzake kutoka Kiambu wakimkaripia.
Kwa sababu ninaona katika hiyo clip pahali alikuwa anaongea kule Thika ni kama alikuwa amechapa vikombe za pombe. Na kwa sababu mimi ninafanya kazi ya kuwasaidia vijana ambao wamelewa sana, ningetaka kumuuliza kwa heshima rafiki yangu MK, tafadhali kuja kule kwa Mama Care Rehabilitation Center, nitakuwekea kitanda lakini hakuna special beds.
Na leo Kuria akaonekana kubadili kibwagizo kuhusu uongozi wa Rais Uhuru Kenyatta,
I have never disrespected the head of state. I have never. And because people are also misconstruing and wanting to change my narrative,
na hata akajutia mihemko iliyoibuka kutokana na semi zake mkesha wa mwaka mpya.
if in any case any word that I may have uttered could have been misconstrued in any bad way, I offer my profuse apologies to the head of state and to anyone who would want to misconstrue. Because that was not my intention.
Sasa akielekeza makali yake kwa uongozi wa kaunti ya Kiambu na kudai vuta ni kuvuta kati ya gavana Ferdinand Waititu na mwakilishi wa kike Gathoni Wamuchomba kuhusu mradi wa kuwasaidia vijana waliozama katika lindi la ulevi inachora taswira mbaya.
When even our governor, our women, they know the president and they, which project do you want us to come to? Kuja upatiane certificate ya walevi. So hiyo ndio tunakula kutoka asubuhi mpaka jioni. That they are now competing among each other. Nani atakuwa na walevi wengi? Nani ako na walevi wanono? Eh? Sasa ni vita ya walevi between Wamuchomba na Waititu. Hiyo ndio kazi tuko nayo, jameni.
Kama anataka kufanya miradi, si ako na pesa over 126 million. Amefanya miradi gani na kwa nini hajamwalika rais aende alaunch hizo miradi? Pesa ni yake ama si yake? Hiyo ni pesa ya serikali, ni pesa ya Uhuru. Kwa hivyo kusema Uhuru hafanyi kazi, mimi simuelewi.
Kulingana na mbunge huyo wa Gatundu Kusini, uongozi wa kaunti ya Kiambu sharti uige mfano wa kaunti ya Nyeri ambapo rais alizindua miradi kadhaa alipozuru, ikiwemo uwanja wa ndege wa Nyaribo, soko la Karatina na barabara kadhaa. Francis Gachuri, Nipashe Wikendi.